Kwa kuanza nataka nimshukuru Mungu, alafu tuingie kwenye somo letu la jioni ya leo. Tutazungumzia msingi wa mafanikio kwenye biashara. Yesu alitufundisha akatoa kanuni za jinsi ya kufanikiwa. Tupo na mada inasema jinsi ya kutumia kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu ili kubadilisha maisha yako. Jinsi ya kutumia kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu ili kubadilisha maisha yako. Mungu amekupa kipawa na kinachotakiwa sasa ubaki kwa Mungu, umtazame Mungu, umtegemee Mungu ili hicho alichoweka yeye ndani yako kiweze kufanya kazi. Ili kila alichoweka ndani yako kiweze kufanya kazi. Haleluya. Nitasoma, kabla ya kusoma neno tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni msaada wetu. Neno lako ni nuru yetu. Neno lako ni ngao na kimbilio. Neno lako ni ushindi wetu. Jioni ya leo tunakuja kwako. Tunalipokea hili neno kwa shukurani. Naomba ya kwamba hili neno likatusaidie jioni ya leo. Libadilishe maisha yetu. Nisaidie na mimi ninapolisema, nipe wepesi wa lugha. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14. Nitasoma mistari michache alafu nitafafanua. Tutakuwa tumejifunza jambo kubwa sana siku ya leo. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14, na nitasoma mistari kadhaa hapa. Yesu anafundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu ukoje. Anasema hivi, Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Haleluya. Tayari hapa Yesu kwenye mfano wake ameshatufikisha mahali pa kuonyesha kwamba hawa watu walipewa sawasawa na uwezo wa kila mmoja, na walipewa talanta, walipewa vipaji, walipewa vipawa ili wavifanyie kazi. Nataka niseme kidogo hapa kwamba kila mtu aliye hai hajaja duniani kwa bahati mbaya, hajaja duniani kuwa tu mzururaji. Hapana, ndugu yangu, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ameweka akili yake ndani yako. Wewe una utashi, wewe una maamuzi. Mwanadamu ameumbwa ili atawale, ili amiliki na kutawala hii dunia, kutawala biashara, kutawala kazi, kutawala mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa, kama tulivyojifunza hapa kwenye Mathayo 25, anasema kwamba kila mtu katikati yetu tumepewa vipawa, tumepewa akili, tumepewa uwezo kwenye maeneo mbalimbali sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu ametukusudia. Yeye ndiye ametupackage, yeye ndiye amewekeza vipawa ndani yetu kwa kadiri ya makusudi yake. Kwa hiyo mwanadamu hajatokea tu, bali ameumbwa na Mungu ili aje atimize kusudi lake, aje atimize kuwa mfanyabiashara, aje atimize. Unapofanya kazi yoyote, kazi njema, kazi yenye kumtukuza Mungu, wewe unamtumikia Mungu na unatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Utaona kabisa hata furaha unayo, amani unayo, na mafanikio utayaona ikiwa utasimama katika kusudi la Mungu. Na ukisimama katika kusudi la Mungu utayaona mafanikio. Watu wengi hawaoni mafanikio, wana malalamiko kwa sababu wameacha ama hawajui kusudi ambalo Mungu amewakusudia. Kwa hiyo wako kwenye kazi tofauti, wako kwenye udaktari, kumbe walitakiwa wawe wafanyabiashara ama wako kwenye biashara fulani, lakini wao walitakiwa wawe kwenye kilimo, kwa sababu mara nyingi hatuulizi, hatutafuti kwa Mungu kwamba mimi ni uliniumba kwa kusudi gani. Pengine wewe uliumbwa uwe mwalimu, lakini sasa hivi wewe ni polisi, na hiyo kazi hauifanyi vizuri, kwa sababu sio eneo lako, eneo lako la furaha, eneo lako la kufanyia kazi ukafurahi. Kwa hiyo ninachosema jioni ya leo, kila mtu ajiulize kwamba hiki anachokifanya kinamletea furaha, kinamletea mafanikio, ana shauku nacho. Kama hana shauku nacho, mara nyingi ni makosa ambayo yanatokana na mazingira yetu, kwamba tunafanya kazi ili mradi tu mkono uende kinywani, lakini zile kazi hatuna furaha nazo. Na kuna hiki kisa kinaendelea mbele. Nataka nikusomee jinsi kila mmoja alivyopewa vipawa kwenye hii habari. Mstari wa 18. Mstari wa 18 unasema, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Huyu alipata mara mbili ya kila alichopewa, alipata mafanikio makubwa sana. Na bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Hii habari inaishia kwamba inaendelea kusema aliagiza huyu bwana wake, huyu mtumwa ambaye alizika talanta, ambaye alificha ile fedha ya mtaji, ambaye hakufanya kazi aliyopaswa kufanya, aliendelea kulalamikia serikali, aliendelea kulalamikia hata tajiri aliyempa kipawa. Yaani maana yake kuna watu wanamlalamikia hata Mungu, wanamlalamikia Mungu kabisa kwamba mimi Mungu hujanipa elimu, Mungu hujanipa hiki, Mungu mimi sina mtaji. Lakini nikwambie hivi, hapa tunachokijifunza ni kwamba kila mtu amepewa talanta yake, kila mtu amepewa sawasawa na uwezo wake. Wapo ambao wanasema hawana mitaji, yani kwa maana ya fedha, ili kufanya biashara, lakini mtaji wa kwanza ambao Mungu amekupa ni afya yako, uzima uliokupa Mungu, huo ni mtaji wa kwanza. Mambo mengine utayapata hapa hapa duniani. Mambo mengine unayoyahitaji yoyote yako kwa watu, Mungu tayari amewekeza kwa wanadamu wengine, amewekeza kwa wanadamu wengine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujenga mahusiano mazuri na watu, kujenga mahusiano mazuri na watu, kwa sababu Mungu ameweka vipawa mbalimbali ndani ya wanadamu wengine. Wewe unachokihitaji kipo kwa mtu mwingine. Chochote utakachokihitaji utakuta kwamba kina mtu mwingine. Kama ni elimu, unahitaji kusoma chuo, basi utakuta chuo kipo mahali fulani, kina mwanadamu mwingine. Kama ni kazi yoyote utaikuta tu ipo mahali pengine kwa mtu mwingine ambaye anahitaji pia mfanyakazi. Kwa hiyo tumeumbwa hivyo kutegemeana.
Tumeumbwa kutegemeana. Usizike kipawa chako, usizike talanta yako, usizike ile karama Mungu aliyokuwekea ndani. Nadhani unanielewa ya kwamba uwe mtu unayempenda Mungu, kwa sababu Mungu atatuwajibisha siku ya mwisho, baada ya kuisha haya maisha, baada ya sisi kuondoka hapa duniani, kila mmoja atawajibika kwa Mungu wake, kwa sababu kila mmoja ameumbwa na Mungu kwa kusudi lake, ili tuweze kuleta faida kwa watu wengine. Wewe kile unachokifanya, kama unafanya kazi yoyote, kama unafanya biashara, mziba pancha anahudumia watu wa Mungu kuhakikisha kwamba anatoa ile huduma, na kila mtu kwenye eneo lake, anayepika chakula naye anatoa huduma kwa watu wa Mungu kwenye eneo lake ambalo Mungu amemjalia. Kwa hiyo kila mmoja anayo talanta, anacho kibali, anacho cha kufanya, na wengi wamepotea kwa sababu ya kutegemea elimu zao, ya kutegemea masomo. Lakini kila mmoja aliyesoma na asiyesoma, Mungu amempa kipawa, na Mungu anatuangalia sana. Biblia inasema anatujaribu kila dakika ili kuona tunafanya maamuzi gani. Usijiue kwa sababu Mungu amewekeza vipawa ndani yako. Usijiue kwa sababu unaumwa. Usijiue kwa sababu wewe ni maskini sana. Hapana, mtegemee Mungu, mwangalie Mungu, mgeukie Mungu. Siku ya leo nataka nikwambie hivi, usifanye maamuzi ya kujiondolea uhai. Usiondoe uhai ambao Mungu amekupa. Huo ndio mtaji wa kwanza ambao kila mmoja amepewa. Biblia inasema hivi, yule aliyepewa talanta moja alienda akaificha, hakuizalisha, hakufanya uzalishaji. Maana ya huu mfano ni kwamba ni wale watu wenye malalamiko mengi sana kwenye maisha yao. Wanalalamikia kila kitu, wanawalalamikia wazazi, wanawalalamikia walimu waliowafundisha shuleni kwamba hawakuwafundisha vizuri, wanalalamikia wake zao, wanalalamikia waume zao, wanalalamikia majirani, wanalalamikia kila mtu, kila mtu. Yani anamuona ana kasoro, anamuona ana shida. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Hiyo inaonyesha kwamba wewe hujafika mahali ukakaa ukaamua kutafakari maisha ni nini, maisha yako yana maana gani, hayo maisha umeyapata wapi, hayo maisha, hii pumzi ya Mwenyezi Mungu. Ukigundua kwamba una pumzi ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio mtaji namba moja, ambayo ndio uhai, ni kwamba ustahili kulalamika. Ujipange, jipange, jipange sawa sawa, jiandae, jiandae kwenye maisha. Chukua muda ujiandae, usifikiri vitu vitatokea tu kirahisi. Kwenye huu mfano inaonyesha huyu mtu alizani vitu vitatokea kirahisi, lakini sivyo ilivyo kwenye haya maisha. Kila mmoja nataka kufahamu jambo hili, uwe mtu mwenye uvumilivu katika kutenda mambo, katika kufuatilia mambo. Uwe mtu mwenye uvumilivu sana, ndipo utakapofanikiwa. Biblia inasema ndipo njia yako itakapofanikiwa, ukiwa mtu mvumilivu, ukichukua muda mrefu ukifuatilia jambo lako, ukilifanyia kazi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, uwe mvumilivu, fanyia kazi. Wanasema kwa lugha ya Kiingereza, fanya homework yako, fanya utafiti kwenye maisha yako. Lile jambo nataka kulifanya, fanyia utafiti, lichunguze, lifuatilie kwenye serikali, kwenye maeneo mbalimbali, lifuatilie kwanza kwa kina. Ukifanya hivyo utafanikiwa kwenye maisha yako, utastawi na Mungu, baraka ya Mungu itakukalia juu yako. Kitu ninachosema ni kwamba hapa umetolewa mfano wa kibiashara, lakini Yesu alikusudia kwamba lazima tuwajibike na vile Mungu ametubariki navyo. Kila mmoja amebarikiwa na Mungu na vipawa mbalimbali. Kila mmoja amebarikiwa na Mwenyezi Mungu vipawa mbalimbali. Lakini swali ni kwamba unajitambua? Unavitambua vipawa ambavyo umepewa? Na je, kama unatambua, unafanyaje sasa hivi Unavifanyia kazi? Vinakuletea faida? Mtu wa Mungu, hili jambo jambo la muhimu sana, jambo la msingi sana, kujua ya kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwamba Mungu anafuatilia maisha yetu. Je, tumeamua kuharibu maisha yetu na ulevi? Tumeamua kuharibu maisha yetu na malalamiko? Tumeamua kuharibu maisha yetu na madawa ya kulevya? Tumeamua kuharibu maisha yetu na madawa mbalimbali na vitu visivyofaa? Tumeamua kuharibu maisha yetu kuwa watu wa kukaa tu kijiweni na kujadili serikali. Tumeamua kuharibu maisha yetu kwa kuwa wategemezi wa ndugu zetu bila kufanya chochote, bila kuchukua hatua ya kuwa mtu ambaye ni mzalishaji. Hilo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako una kitu cha kufanya, na Mungu ndilo kusudi lake la kutuumba, tulete manufaa ambayo tutapeana faida. Kile unachokifanya hakikisha kinaleta faida kwa jamii pana, na ndipo utakapostawi na kufanikiwa. Kwa hiyo nazungumza na mtu ambaye amezika talanta yake, amezika talanta yake, hafanyi chochote au amejaa tu manunguniko na malalamiko. Hiyo ni kosa kubwa sana. Mungu hapa akatufundisha, Yesu akatoa mfano hapa kwenye Mathayo 25 mstari wa 14 kwamba kila mmoja wetu amepewa talanta. Wewe unayo talanta, pengine wewe ni fundi, hiyo ndiyo talanta yako, hicho ndicho kipawa chako, na ukikitumia vizuri utafika mbali sana. Ukikitumia vizuri utafika mbali sana. Ninakuombea kwamba Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akuwezeshe uweze kutumia kipawa chako kwa manufaa ya Mungu aliyekuumba. Utaleta manufaa kwa wanadamu wengine, utaleta faida kubwa kwa wanadamu wengine. Kila ambaye anamfahamu mtu aliyefanikiwa, watu waliofanikiwa ni watu waliojitoa sana, ni watu waliovumilia mambo mengi sana. Tunayo mifano mingi, tunayo mifano mingi sana. Nakumbuka mfano wa kijana mmoja mdogo anaitwa Yusufu katika Biblia, katika maandiko. Huyu kijana yeye alijitofautisha kwa kipawa alicho nacho cha kutafsiri ndoto. Akiwa mtoto mdogo, kijana mdogo, alitafsiri ndoto alizopewa na Mungu kwamba yeye atakuwa mtu mkubwa sana, yeye atakuwa mtu mkuu katikati ya ndugu zake. Na ndugu zake walimbeza kwa sababu alikuwa mdogo, lakini Mungu alimuinua, alimuinua sana, tena katika nchi ya kigeni, nchi ya Misri. Yeye hakuwa Misri, yeye hakuwa Mwafrika, yeye alikuwa Myahudi. Lakini kwa sababu Mungu ametupangia kila mmoja maisha ya faida, maisha ya faida kubwa, ndiyo maana tunavyo vipawa. Ndiyo maana mwingine ni mshauri tu na anafanya vizuri katika kutoa ushauri na kusaidia watu. Kwa hiyo usikate tamaa, usiwe mwenye kukata tamaa, usiwe mwenye kuzira haya maisha, bali mwangalie Mungu. Yesu akasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 mstari wa 28, neno ndivyo linavyosema. Kwa hiyo tumepewa wito kuja kwa Yesu, kujiungamanisha na Yesu, kujiconnect na Yesu, kukubali ushauri wake, kwamba Yesu awe mshauri wako kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Ninakuombea ndugu yangu, unisikilize na unielewe. Wewe ni wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe Mungu ndiye aliyekuumba na yeye ndiye anakusudia kwamba ukazae matunda, na matunda yetu kila mmoja yawe ya manufaa na yadumu katika dunia. Natamani unielewe hili jambo ni muhimu sana. Unahitaji kuwa na uhusiano na Mungu, unahitaji Kukitumia vyema kipawa chako, talanta yako, ujuzi wako, maarifa ulio nayo kwa faida ya taifa la Tanzania, kwa faida ya watu wengi, kwa faida ya watu wengi kabisa. Mimi kama mwalimu nimeona maisha ya watoto yakibadilishwa kwenye fani yangu, kwenye eneo langu. Mimi ni mwalimu, nimefundisha watu wengi na nimeona mabadiliko, nimeona faida ya elimu na maarifa, na kwa hiyo najua kabisa kwa jinsi neema ya Mungu ilivyo juu yangu, pale ambapo nimefika na nimefanya, nimeona mabadiliko makubwa sana. Ninamtukuza Mwenyezi Mungu kwa hilo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema kwangu. Haya ninayoyasema mimi ni shuhuda, mimi ni shuhuda. Nina shuhuda nyingi sana za watoto ambao wamepita kwenye mikono yangu na nikafanya jukumu langu kwa uaminifu, na mafanikio ni makubwa sana. Haleluya! Kwa hiyo kila mmoja wetu ajiulize, Mungu alimuumba akamwekea kipawa akaweka baraka kwake. Je, anaitumia hiyo baraka? Anatumia hicho kipawa? Anatumia hicho kipaji kwa ufanisi? Je, Mungu anatukuzwa katika yale unayoyafanya? Kama Mungu hatukuzwi, kama Mungu hasifiwi, kama Mungu hana nafasi kwenye kazi yako, hilo ni kosa kubwa sana. Huwezi ukaziona baraka za Bwana katika nchi ya walio hai. Anasema Mungu ameahidi na kusema kwamba tutaona mema ya Bwana, tutaonja mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa hiyo tunapaswa kujua Mungu hayuko kinyume na sisi. Mungu anatutakia mema, na kwamba yeye ndiye aliyetuumba na akatupa vipawa, na hivi vipawa ni faida kubwa kwake tunapohudumiana. Tunapohudumiana ndugu zangu, hapo tunakuwa tunajenga ufalme wa Mungu. Haleluya! Tunakuwa tunajenga ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, usiamke tu kwa kuchelewa chelewa kila siku eti kwa vile umejiajiri. Kuwa na nidhamu na muda, kuwa na ratiba kamili na uifuate, na utauona mkono wa Bwana, utaona baraka za Mungu, utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Haleluya! Nataka nikuite, kama umenielewa, kama umesikia pointi yoyote ukaona kwamba hili neno limenifaa, basi nakukaribisha hapa nilipo. Nataka niombe kwa ajili yako, na mkono wa Mungu Yesu atakugusa, atagusa maisha yako na kukubadilisha kabisa. Ninakuita uje kwa Yesu, sio kwangu. Uje kwa Yesu, mimi nitakutambulisha, nitamtambulisha Yesu kwako, nitamtambulisha Yesu kwako, nitakuombea pia, utakuwa rafiki yangu na tutaendelea kuwasiliana na Mungu atakusaidia. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu hapo ulipo tu kwenye duka lako, hapo ulipo baa, hapo ulipo kwenye stuli ndefu, kwenye kiti kirefu, nataka niombe na wewe. Naomba uombe haya maneno nitakayoyasema. Ni maneno ya maana sana, ni maneno ambayo yanatoka kwa Yesu mwenyewe. Hebu tuombe, tuombe hapo hapo ulipo, huko huko uliko tu, shiriki pamoja na mimi haya maombi. Hebu sema baada ya mimi, nifuatie, nifuatishe haya maneno. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Naomba unisaidie na mimi, naomba unisaidie na mimi, uniokoe, uniokoe, uniokoe na kila tabia inayonirudisha nyuma. Ninaomba uniokoe katika jina la Yesu, amen. Kama umesema haya maneno, hata kama umesema kimoyomoyo, nataka nikuombee sasa. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ndiye mfalme wa wafalme, Kisha wewe huona sirini. Giza na nuru kwako vyote ni sawa. Uliyeumba mbingu na nchi, kila aliyesema maneno haya na ukiri huu, ninamkabidhi kwako na mweka wakfu kwako, ya kwamba Yesu utamsaidia. Msaidie ye Yesu, msaidie e Yesu, anayeteswa na roho ya ulevi, anayeteswa na uharibifu, anayeteswa na magonjwa, anayeteswa na ushirikina, anayeteswa na nguvu za giza, anayetekwa na mateso mbalimbali, anayeteswa na kesi mahakamani, anayeteswa na kudhulumiwa. Wewe ndiye mtetezi wa wanyonge, wewe ndiye mtetezi wa wanyonge, mfalme wa wafalme, tusaidie. Tunakusihi ee Bwana, wewe uliye chanzo chetu, uwe msaada wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Basi pia hapa huwa tunatoa sadaka. Kama una sadaka yako unataka kunibariki, kubariki kazi ya Mungu, ninakukaribisha ulete hiyo sadaka yako na Mungu akubariki. Naamini umenielewa. Hata kama hujanielewa sana, kama umepata pointi moja ya kukusaidia, jina la Bwana litukuzwe. Ninakusihi sana ndugu yangu, mpende Mungu, mpende tu Mungu. Na cha pili, mkimbilie Mungu hata kama dhambi zako ni nyingi kiasi gani. Usiende mbali na Mungu, usikatae ibada. Tafuta mahali pa kufanya ibada na Mungu akubariki sana. Kama unataka kuwasiliana na mimi, pengine siku nyingine unipigie, siku nyingine tushirikiane. Namba ya simu ni, nakupa namba yangu ya simu. Namba ya simu ni 0754668362. Yesu ni Bwana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki kabisa. Amen. Naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Natoka shule ya King David na mimi kwa neema ya Mungu ndiye mkurugenzi pale. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.